Kwa sababu kama siyo hiyo shida, eh? Kama siyo hiyo shida, hii factory leo ingekuwa mara 20 ya ile iko leo.
Yes, my good people, the end of William Samoei Arap Ruto operating as the President of the Republic of Kenya, together with the Professor Kithure Kindiki.
Pesa hiyo iliishia wapi? Iliishia wapi? Ndio tabu ingie.
William Ruto anatambua kwa nini alimpeach Rigathi Gachagua na ni kwa nini alimfire Justin Muturi, akaamua kuimpeach Mithika Linturi. Hey, these three men wanapeleka William Ruto nyumbani completely. So mambo yameanza kuleak, secrets zimeanza kuleak kutoka kwa hawa jamaa ndume watatu. Kitu ya kwanza, hey, Mithika Linturi finishes President William Ruto completely. Number one, huyu jamaa anasema ya kwamba President Ruto called DP Kindiki and put him on a speakerphone in my presence. Kindiki said, I was the root cause of Meru problems. Kindiki said, he can never speak to me. Let him come out and say I'm lying. No, watu wangu. William Ruto ni betrayer. William Ruto is not a good person. Jamaa ana call, then anaweka speaker. Wakati ambapo Linturi liko pale, Professor Kithure Kindiki anaamua kuropoka story. So William Ruto ni mtu wa kugonganisha watu akijua chenye anafanya. Unaona watu wangu? And Linturi said, if only I knew President William Ruto would change, I would have thought otherwise on supporting him. He is no longer the prayerful, humble man we knew. He is not a consistent. Honestly, we thought he was different. Unaona watu wangu? By the way, Uhuru Kenyatta aliambia hao watu kwamba huyu jamaa nimework na yeye na anamjua vizuri sana. So vote him at your own risk. Unaona watu wangu? But William Ruto went there na akaconvince watu kama kina Rigathi Gachagua. In fact, Rigathi Gachagua kaingia tu without any consolidation. Akashikana na kina Rigathi Gachagua. And the reason why William Ruto decided to have Rigathi Gachagua kama his close man ilikuwa mambo ya do. Rigathi Gachagua alikuwa mtu wa do zaidi na aliweza kufinance William Ruto during campaign. Same same to Mithika Linturi. Hao ni watu ukiangalia hiyo cabinet. By the way, ukiangalia hiyo cabinet wakati Linturi alikuwa pale ndani, Linturi ndo mtu alikuwa tajiri zaidi kabla aweze kuwa fired. Yeye ndo alikuwa tajiri kwa hiyo cabinet yote. So William Ruto, in fact huyu jamaa alifinance William Ruto fully financially during his campaign. Unaona watu wangu? Then bado guys, hey, mimba imefika miezi 6 na lazima mtoto azaliwe. I was nowhere near the fertilizer scandal. Whatever former Deputy President Rigathi Gachagua said that I was not involved is the pure truth. I carried the cross because I was agriculture CS then. Unaona watu wangu? And Rigathi Gachagua alituambia
Was appointed Minister of Agriculture. The president and Felix Koskei were running the ministry. Mithika Linturi was just a flower girl in the ministry. And I can tell you, they wanted to fix him about fertilizer. All fertilizer is procured at State House. Yeah? The president determines to buy from who, at how much. It is the president who does that with Felix Koskei. So when they were trying to fix Linturi, when they brought bad fertilizer, and I'll give you evidence, the one that you want, because I think this is important. A company called Maisha Minerals and Fertilizers Limited. This is Devki, who is a partner of the president. He is also into fertilizer, and he is the one who imported bad fertilizer.
Okay. So when the report came from KEBS saying this fertilizer is bad, President William Ruto ordered Linturi to allow the fertilizer to come in and forget about it. Then they wanted to arrest Linturi and take him to court for this fertilizer this year. And I told the president, you cannot do that. You know, Mithika Linturi is innocent. It is yourself and Felix Koskei who are buying fertilizer in State House. In fact, as we speak today, I want to tell the Kenyan farmers, today there is no fertilizer and the long rains are here. Because fertilizer has not been prepared. Because it's the president himself who does it. He decides from who at what price. And this has taken time. Okay?
All right, all right.
And again, finally, the Russian government gave us 40,000 metric tons of fertilizer.
The donation.
Donation. It was given to this man called Maisha Minerals by the president. And another 30,000 metric tons from Algeria given to the same man. They blended and sold to government. A donation from Russia, a donation from Algeria was processed and sold to the Kenya government at the same price that we were buying fertilizer from. And I would like you, now that I've told you, go and ask the Ministry of Agriculture, the fertilizer that came from Russia as a donation, which farmers were given free of charge? The ones that came from Algeria, which farmers were given free of charge? The president gave it to Maisha Millers, Devki, his friend, blended, packed, and sold to the Kenya government. They pocketed billions of shillings. That is why we are saying what Muturi was saying, it is true. You know, the president would speak in cabinet. Hey, mimi sitaki ufisadi katika serikali yangu. Na mimi, I will be merciless to anybody who is caught up in corruption. You know, people will just look at him because all the procurement in this government is done by William Ruto. In fact, in cabinet, behind the scenes, because nobody could speak openly except me and maybe Muturi, the president in cabinet, behind him, is known as the principal procurement officer of the Kenya government. All decisions are made in State House, in fact, even in affordable housing.
Unaona watu wangu? So hawa majamaa wameanza kureveal sasa. And kumbuka guys, huyu jamaa alikuwa anapelekwa pale kwa parliament kwa impeached, but hakutuambia. So huyu jamaa ametolewa, so anaanza kutuambia. At least Justin Muturi alianza kutuambia kama yuko ndani ya serikali. Alianza kutuambia ukweli. Unaona watu wangu? So kumechemuka. Kumechemuka mbaya tena zaidi. And I want us to continue listening to Mithika Linturi, jinsi ambavyo ana deliver message. And he is now saying that Raila Odinga ndo hii broad based government ndo imeleta shida upande wa Mount Kenya. Acha tuangalie. Kabla tuendelee guys, and show my like video. Kama kawaida guys, I have been telling you that hii channel imekuwa guys ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila ni kusema tu thanks so extensive guys for your great support. Na zile moments tena guys, tunaenda kuchukua ku like video. Acha Mungu tu aweze kuonekana, akutetee kwa kila jambo ili uweze kuprosper ndani ya maisha yako. Kwa hivyo guys, Mithika Linturi now saying about Ruku. Ruku is a gun for hire. He was paid 40,000 USD to impeach me. He cannot deliver anything. He is very incompetent. You cannot lie, you cannot kill your brother so that you inherit his fortune. Unaona watu wangu? Then don't forget, hey, former CS Mithika Linturi says he once tried resigning from the cabinet because of the frustration he got from the head of public service, Felix Koskei. Mithika says his appointments were revoked and he had to protest to the president. He says during his tenure, he also doubted the president, especially during cabinet meeting. Unaona watu wangu, ndio hao majamaa wameanza sasa kuona ya kwamba huyu jamaa ni mnyama. So acha tutoboe siri zote za William Samoei Arap Ruto. Unaona watu wangu, and Justin Muturi akasema kwamba in all my life I have never seen a man so corrupt and heartless as Ruto. Every project done in the country, he must give a cut before approving it. When Uhuru used to warn us, I thought it was just a politics, but I came to realize Uhuru Kenyatta saw past his fake smile. Unaona watu wangu? So Uhuru Kenyatta, nilikwambia Uhuru Kenyatta said kwamba huyu jamaa ni mtu nimemtambua bana. So work with him at your own risk.
Na wakati nawaonesha vile tunawaonesha sasa, sio kusema ya kwamba tumefanya yote, bado kuna mengi ya kufanywa. Alright? Lakini mkumbuke where we have come from. Kũrĩ hĩndĩ nĩgetha mũmenye nĩkĩ gĩatũmire Kibaki oige gĩthomo nĩ gĩa burĩ, nĩguo gũtiarĩ na bata wa gũtuĩka kwĩna gĩthomo kĩa burĩ, tondũ aciari nĩ marĩ na mbeca cia kahũa, cia macani, cia iria, nĩ marĩhagĩra ciana ciao ihote gũthiĩ thukuru. Gũgĩũka gũgĩthũka, gũgĩthũka, na ũmũthĩ ũyũ twĩna aciari mena ciana matahotire gũthoma, matarĩ na handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Twĩna arĩmi na athuri mathiaga center, mũndũ ena kĩndũ gĩake mũhuko akagũrĩra mwana kĩratũ, akagũrĩra mwana cati, agatwara kĩndũ mũciĩ na agatigwo na mbeca cia kũgũra kiro ya nyama harĩa, akarĩa na athuri ake. Itiarĩ na igĩthira. Mũririkane ũguo, mũririkane ũguo, tondũ aingĩ mũtiendaga kũririkana maũndũ ta macio, matirenda gũcokia kana kũririkana nĩ kwarĩ kahinda ta kau. Andũ magoka makarĩra thithino ya arĩa angĩ, nĩguo mũgacoka haha mũkerwo inyuĩ mwagĩte tondũ nĩ hasara. Inyuĩ maya Ngai kũrĩ mũthenya mũgoka mwĩyonere, mwĩyonere ma harĩa ĩrĩ. Na niĩ ndirĩ na guoya wa kũmwĩra ũguo kĩmacho, tondũ nĩ ma, tondũ nĩ ma mbere ya Ngai ũrĩa ndĩramwĩra nĩ ma. Yeah? Rĩrĩa tũrageria kuga nĩ tũcokie maũndũ barabara, niĩ rĩrĩa ndathire ngiuga twambe tũnyitane na ũrĩa twambire kũnyitana nake, ndekire ũguo nĩ ũndũ wa thayũ, nĩguo na thayũ ũcio ngiuga niĩ nĩ thayũ ndĩrenda ũkĩre bũrũri ũyũ witũ handũ hothe. Ĩĩ nĩ tũraiguithania, yeah? Na ngĩũka na niĩ ona thirikari ndamĩgaire nuthu na ndiahoire mũndũ na ndierire kĩndũ na gũtirĩ kĩndũ ndetirie niĩ. Nĩ makaa nĩ maheni, nĩ ndekire niĩ, nĩ ndekire. Tũgĩũka 2007, 2017 na tũkĩrũa siasa rĩngĩ, ngaria kuwa kũrũa. Ona niĩ ndaririe ũru na nĩ ma. Ona ũcio ndakĩmwĩtaga kĩmũndũ, ona inyuĩ mũkĩũĩ kaĩ nĩkĩ ndĩrahitha.
Now guys, Mithika Linturi is blaming Raila Amolo Odinga kwa hiyo broad-based government. But ukweli wa mambo ni kwamba Raila Odinga, but ukweli wa kwamba Mithika Linturi aliweza kuwa fired kabla broad-based government. And now watu wanafaa kuelewa kwamba hizi impeachment za hawa majamaa, impeachment ya Rigathi Gachagua, firing of Justin Muturi, impeachment ya Mithika Linturi, watu wanafaa kuelewa kwamba imeinjiniwa na rais mwenyewe William Ruto, the president of the Republic of Kenya. Unaona watu wangu? But now they are now blaming Raila Amolo Odinga. Why? Number one, wanataka Raila Amolo Odinga a wake up ili aone ya kwamba kila mtu anamlaumu na kisha aende ajoin siasa za mountain. Ama Raila Amolo Odinga a exit hii broad based government, kisha hawa majamaa wa face William Samoei Arap Ruto. That's why unaona hawa majamaa wameanza kutupa blames to Raila Amolo Odinga. Unaona watu wangu? And ukiangalia vizuri guys, Kuna uwezekano ya William Ruto kuwa one term. Because now penye imefikia kila mtu is praising Fred Matiang'i. Even to the mountain watu wanaimba Fred Matiang'i. And I'm sure Raila Amolo Odinga wakati ambapo anaenda ku wake up atakuwa na achanisha William Ruto, the president of the Republic of Kenya.
Can't.
Tunaona Jubilee ikiongozwa na SG Jeremiah Kioni, na Jeremiah Kioni pia akiongea, tujui kama ni Uhuru Kenyatta ameongea, anasema Matiang'i atakuwa candidate wa president under Jubilee ticket. Wewe uko ndani ya Jubilee.
Sasa wacha nikuambie, Fred Matiang'i anasimama kura and I even said ni vile wewe unajua umekuwa Mkisii yule asikiki Kisii.
Tueleze.
Unajua kama ungekuwa Mkisii hao walisikiza hao Wakisii.
Nani amekwambia sisikii?
Hao Wakisii. Eh?
Nani amekwambia sisikii?
Oh, ongee Kikisii.
Sasa Nakuru ni cosmopolitan, tunaongea Kisii ya nini?
Wewe ni Mkisii ya town. Mimi niko hapa mimi naongea Kikisii. Wewe ni Mkisii yule tuseme ameharibika. Kwa sababu
Mheshimiwa, apologize and withdraw.
huyu jamaa ongeangi Kikisii. Si yeye ni kama vijana yangu, you know my boys hawaongei Kikisii. They don't, wameharibika, hawawezi. Hata ukimwongeleza Kikisii anakujibu na Kiswahili. So we are forced now as a family tuongee Kiswahili kwa nyumba. Eh? Hata mama sasa tunaanza kuongea na mama Kiswahili kwa sababu
Wacha sasa mheshimiwa nikuulize, is it our fault ama is it the fault of your sons ama ni nyinyi wazazi?
sasa wacha nikuambie Manoti kwa nini uongee Kikisii. Last time wewe umeenda nyumbani mahali wazazi wanatoka ni wakati gani? Hawaendangi. Kwanza mtu kama mimi unajua I think I'm doing now my second year bila kuenda kwetu nyumbani. Hii watoto ingekuwa ni wapeleke nyumbani waende wakae hata hapa one month. Hata
Kwa hivyo shida ni wazazi, sio watoto.
ni sisi, shida ni sisi. Hawawezi kuongea. Sasa siku ile nimekuwa kwa Wakisii juzi Egesa.
Egesa.
Nilieleza Wakisii nikawaambia sisi wote tuko kwa mtu anaitwa Matiang'i. Hii watu wako kwa Maraga ni starlight kukua hapo, lakini Maraga hakuna mahali anaenda kwa sababu watu wanapewa kazi ya kwenda kufanyia wananchi kulingana na vile ulikuwa hivi, you are given a position, vile ulifanya kazi yako wakati hiyo. Maraga alifanya kazi yake wakati hiyo, he was a good chief justice, one arm of the government. Na nikamwambia namna hii maneno ya kwenda kusema ati huwezi kusaidia watu yako, eh? Ati kwa sababu unataka kwenda kusaidia Wakenya, hii haiwezekani kwa Kenya ya saa hii. If you look at in my constituency hapa, ukienda hapa Kaptembwa sana sana, because Kaptembwa ndio actually Nakuru Town West. Ukienda uangalie hapo, iko makosa saa zingine inafanyikia watu wengi, hata Wakisii, hata wale watu wanakuja hapa kwangu wengi zaidi, hata ukikuja ukaa hapa ni Wakisii wanakuja hapa kwa sababu mimi ni Mkisii. Eh? I expect that kama member of parliament atakuwa ni Mkikuyu, Wakikuyu pia watakuwa wanaenda kwake. Wakisii wengi wanakuja hapa na mashida, unakuta kama mwingine leo alikuwa amekuja ananiambia anataka transport ya kwenda Kisii. Sijaona Mkikuyu akikuja kwangu niambia anataka transport ya kwenda funeral mahali. Sijaona Mkisii anakuja kuniambia mimi nataka unipe Mkikuyu unipe dawa ya kwenda kununua, pesa ya kwenda kununua dawa. So mtu anaitwa Maraga akikuwa Chief Justice na ni mtu anaishi hapa Nakuru. But if you ask an average person from me Nakuru hata iwa Kisii, Maraga akikaa pale, eh? Watu hawezi kusema ati ni Maraga. Among many, yani tupeleke watu wengi, hakuna, hawawezi.
Akiingia supermarket watu hata hawezi mtambua.
Tukienda na yeye sasa watu watakimbia Arama, wasema Arama, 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 lakini Maraga akienda actually he goes to supermarket, atafanya shopping, anatoka. Maybe watu wataona mtu akiingia kwa gari because yako na escort. Watu waanze kusema huyu ni nani? Tuseme huyu. Lakini ukipeleka wazee wa Kisii leo hapa Nakuru, tuwaweke mahali hapo Kaptembwa soko mjinga, wakae na viti. Eh? Alafu tuambie watu kuja kwa ile wazee wanakaa enda chagua Maraga ni nani? Hawezi kuchaguliwa. Watu watasema, wataanza kuchagua wewe, waseme pengine ni wewe, waseme huyu pengine ni huyu. Maraga hajulikani na Wakisii wa Nakuru County mahali yeye anaishi. That one take it from me.
Nini Matiang'i ni candidate wa Jubilee presidential 2027?
Yes, he is. He is. Yeye ni yeye.
And I'm telling you from the position of knowing, not the Jubilee Party, or the position of knowing, na ni mtu ya ndani ya, I hold a position in Jubilee.
Kwa hivyo Jubilee Party.
I hold a position. I'm the National Assembly leader or members of parliament, and you know we are 33. I'm the one who write anything to do with Jubilee in parliament for elected leaders. I'm the only person who is recognized to do anything by writing and saying that as Jubilee, this is what we are doing. Even when we started supporting William Ruto, I'm the one who wrote a letter and told the speaker that we are dealing with the government in this form. Na hiyo barua hata mlikuwa mnaona inasomwa bunge kila wakati. So what we are saying, na ile kitu nataka tuseme, si ati tunataka kuenda, and I'm repeating this one and I want to repeat for the benefit of doubt for those ones who are not understanding what I'm saying. Mi nasema as Jubilee tunafanya kazi na serikali ya William Ruto at the moment. But as Jubilee in 2027, just like in 2022, tutakuwa na presidential candidate. Na tutakuwa na Jubilee peke yake. Many parties will come and will buy for free, including Jubilee. Just like tulienda Azimio, tukasema presidential candidate wetu at Jubilee na Azimio ni Raila. So this time we are not in Azimio. Azimio iliisha, and I even told you here one time, kule ikiisha kila kitu inaisha. So you can believe me. Si siku hizi Kalonzo Wiper yake ameenda. Hayuko kwa Azimio. Nikawaambia hiyo maneno iliisha. ODM unaona wameenda already, wamenegotiate, wamepewa kama ODM wamepewa ama nafasi kwa serikali. Hata sisi Jubilee tunataka 2027 tukuwe na candidate wetu yule ataenda kusimama kura na William Ruto, na si ati anaenda kwa matusi kufanya nini, ni right ya Jubilee because is apart kusimamisha mtu yao. Ile mdango zote zilikuwa sio, ulikuwa unaona wanasema Sabina Chege, wanasema Uhuru Kenyatta, wanasema Kanini Kega, wanasema Kioni. Saa hii sisi sote tumerudi ndani ya Jubilee under the leadership of the party chairman, party leader Uhuru Muigai Kenyatta. Hao watu wote tunaitana, tunaita Sabina Chege, tuite Kanini Kega, tuende tuseme sasa siasa imeisha, tumesaidiana na KK 2027 candidate wetu we are proposing Matiang'i. Matiang'i hata hajasema, ni sisi kama chama tumekutana tunasema sisi 2027 lazima tukue na candidate. So we are persuading Matiang'i, tunamwambia wewe bwana Matiang'i kuja, kwa sababu ukienda kila mahali, even you go anywhere. Do you know I was in Dubai last week? I went to a place mahali Waafrika wanakula chakula. Nikaenda saidi niliingia hapo, somebody recognized me. Akasema, wewe unakaa kama ile mheshimiwa anatoka Nakuru. Nikamwambia ni mimi. Ai, wakasema kuja tukule bwana. Akasema mimi ni Mkikuyu, kwetu ni Naivasha. Ni tunakaa hapa tunafanya biashara. Ni namna gani Matiang'i anakuja kusimama? Nikamwambia sijui. Akasema ambie mtu asimame bwana 2027. So ukienda average hiyo, ukienda kila mahali people are talking about candidate ya Matiang'i in 2027. And that's what we are saying as Jubilee, that 2027 tutakuwa na candidate, na hiyo candidate sasa, can I say that we are in Jubilee party? Then I say my candidate in 2027 ni William Ruto, who is in UDA. It cannot. So our candidate 2027 ndio tunasema ni Matiang'i, lakini ni between tunafanya kazi na serikali. Ikifika 2027 tutakuwa na candidate wetu, na hiyo candidate wetu ni Matiang'i. Na hii Fred Matiang'i sisi tuko na bahati kwa sababu kama Wakisii majority kutoka Mount Kenya wamesema walikuwa wanaona vile alifanya kazi wakati hiyo, vile walisema William Ruto alifanya kazi mzuri siku ile wakampea, wanasema this time wanataka kugeuza ambao. So sisi kama Wakisii hatuwezi kuanza tena kusema ati iko mwingine anaitwa Maraga. So, wewe ni Mkisii hata okay, live wewe ni mtu ya hapa Nakuru County. How many times have you heard people talking about Maraga? More than Matiang'i. Ni how many times?
Very few.
Very few. But everybody is talking about the Matiang'i. So as a community ya Wakisii, Gen Z walisema siku hiyo ati wanataka serikali ya Gen Z. Kwani Maraga ni Gen Z? So why are we talking about the now Gen Z ni Gen Z?
Kwa hivyo mheshimiwa, wewe umesema wewe ni Gen Z. Kwa hivyo mheshimiwa, umesema nyinyi kama Jubilee mtaenda mketi chini na mfront Matiang'i.
Yeah, we are fronting him. Yes, we are fronting him for president 2027. Yeah. Hata tu, by the way, let me tell you, apart from ile kuongea tunaongea na Matiang'i on friendly and because alikuwa mtu yetu mkubwa, alitusaidia sana tukikuwa kwa serikali.
Hatuchakaa na yeye vile tunakaa namna hii, tuwe na hii mjadala ya kusema ati wewe tunataka we are anticipating, si ndio tunasema aende kusimama. We are going to endorse him.
Na akikata.
Hawezi. Why anakataa kwa nini? Kama 2022 tulikuwa tunataka kumuweka Uhuru akatuambia wacha tusaidie mzee huyu, tutaangalia baadaye. So atakataa kwa nini? Why? Atakataa kwa nini?
Si labda anaogopa William Ruto.
No, nani, wacha nikuulize. Si watu wengi watasimama president 2027. Anamuogopa kwa nini? Si atakuwa candidate just like Kalonzo, just like Justin Muturi amesema, just like Wajackoyah. Watu Wajackoyah, si watu wanasema he will be among many of them. Kusema ati anaenda kusimama kura doesn't mean that anaenda kushinda William Ruto. Ataenda huku William Ruto awashinde, tukuwe na broad based government, alafu sisi watu ya Jubilee tupate nafasi hapo. What is the problem? Si ati saa hii tunasema ati anaenda kusimama kura and therefore anaenda kumushinda. No, he's going to try.